Ndio hivyo, hali mbaya, mashambani ya kueleweki, vitu vimeharibika, yani kwa kweli vitu vimeharibika na sio wenyewe ndio hivyo tena yani. Japokuwa hatuna madhara makubwa, tujapoteza maisha, lakini tunamshukuru Mungu. Magonjwa ya mlipuko kwa sababu kwa kweli jana vyoo vilibomoka vingi na maji hayo kwa kweli tumechezea, yani maji machafu tumeshika. Yani na ndio tulikuwa tunafanyia usafi jana, wala sio siri. Kwa hiyo hata yani magonjwa ya mlipuko ni lazima. Tunaomba tu Mungu atusaidie na serikali tusaidie kwa hali iliyotukuta jana, maana magonjwa ya mlipuko yale.
Subscribe.
Nikamwambia cha Senama mpaka huku na sehemu iliyoathirika sana ni kuanzia huku juu, lakini bado
Unaendeleaje?
Awe katiti baba, awe katiti vivyo.
Habari za hapa? Ehe. Mvua zimeisha?
Mvua
Tumepona?
twati tupola baba, ii twati tupola awe twati tupola nyele lo tutaka tumanye mpango wa mwenecho sinya ii karibuni baba.
Eh? Tumepona? Ehe. Kuona anika ya mahindi.
Ii yalinyeshewa na mafuriko.
Yalinyeshewa? Pole bibi yangu. Pole sana.
Karibuni.
Eh?
Kilititia jana?
Cha kwangu ndio hiki sasa, nina wasiwasi nacho maji.
Aha.
Hiki hapa. Eh.
Hiki chenyewe hicho
Hiki nataka nitengenezee mtoto. Alikuwa na
cha mtoto kilijaa maji.
Eh.
Pole.
Asante. Eti eh?
Ina maana huu mto unavyofurika una tabia ya kupiga kelele.
Kelele.
Eti mwenyekiti, huu mto unavyofurika si wewe unapiga kelele?
Yaani
Akuti kutamye.
Choo.
Ndio hivyo, hali mbaya, mashambani ya kueleweki, vitu vimeharibika, yani kwa kweli vitu vimeharibika na sio wenyewe ndio hivyo tena yani. Japokuwa hatuna madhara makubwa, tujapoteza maisha, lakini tunamshukuru Mungu. Magonjwa ya mlipuko kwa sababu kwa kweli jana vyoo vilibomoka vingi na maji yao kwa kweli tumechezea, yani maji machafu tumeshika. Yani na ndio tulikuwa tunafanyia usafi jana, wala sio siri. Kwa hiyo hata yani magonjwa ya mlipuko ni lazima. Tunaomba tu Mungu atusaidie na serikali tusaidie kwa hali iliyotukuta jana, maana magonjwa ya mlipuko yale. Naomba serikali ijaribu yani kuliangalia hili swala. Kwa mfano kama barabara yetu hii hapa hii, kuna walikuja wakatutengenezea barabara. Sasa walivyotutengenezea barabara, kuna sehemu wanasema makaravati, sijui wanaita makaravati yale, itakiwa waje wamalizie yale, labda pengine inaweza ikasaidia kutani kuweka miundombinu ya maji, yani yakawa yanapita sehemu husika, maana maji yanapita ovyo, yani yamepoteza mwelekeo. Hamna karavati zile ambazo zilikuwa zinapitisha maji, hamna. Na kama kuna uwezekano labda wanaweza wakatuchimbia labda mifereji, greda likapita likachimba mifereji barabarani humu, maji yakawa yanatembea, labda inaweza ikatusaidia zaidi. Tulikuwa tunaomba huo msaada, kama una uwezekano wa kupatikana watusaidie kwa kweli.
Mafuriko yalipotukuta, hatuna huduma ya maji, maji ya nani yameshachafuka, vyoo vimedondoka, umeme haupo, tunalala gizani mpaka saa hizi, chakula watu hatuna, mashine zenyewe hazisagi, kwangu ndo imekufa moja. Serikali tusaidie, tupatie nani umeme, maji.
Mafuriko ni mara ya pili kutokea katika kijiji chetu cha Ntinga hii. Kutokea kwa mafuriko haya waga kunaleta athari nyingi, hususan magonjwa, pia hata mazao kuharibika. Haya tuliyoyalima kwa saizi haya, maharage yameharibika, pia mahindi yameharibika. Hofu yetu ni kulingana na haya maji, sehemu yalikotoka kuna sehemu vyoo vimebomoka, kwa hiyo maji yamesomba wadudu ambao wanakaa chooni. Kwa hiyo tunahofia haya maji sio salama kwa wadudu, nao wamechanganyana pamoja na maji. Kwa hiyo watoto wanapozidi kuchezea yanaweza yakaleta athari ya mlipuko wa magonjwa. Sisi tunaomba mamlaka husika ya wataalamu wa afya waje watutembelee, watoe semina kuhusu haya maji, maana watoto wanazidi kuchezea mpaka saa hizi. Kwa hiyo tungeomba wataalamu waje ili watembelee, waje waangalie pale sehemu ambao maji waga yanatokea, ili kuja kutoa semina nao kwa wakazi tunaoishi karibia na huu mto, kuja kutupa semina, au wanaweza wakaja pengine kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakatusaidia ili maji yasiendelee kutoka.
Ambazo nimezipata mimi ni kulowana kwa mahindi na kuingiliwa na maji ndani. Wataalamu wa afya kwa hapa itakiwa watembelee, waje waangalie mazingira ya maji ambayo yanaweza yakaleta athari ya magonjwa.
Haya maji tunaona kwamba sio salama kwa ajili ya kwamba kuna vyoo ambavyo vimefumuka, vimeleta uchafu huku, kwa watu wanaweza kupatwa magonjwa.
Naitwa Abednego Alintula Simkoko na ni kiongozi mwenyekiti wa kitongoji cha Chansenama. Pata athari sana ya kuharibikiwa na mashamba, mazao yetu yamefunikwa na tope. Pia kwenye nyumba zetu ina maana tuliharibikiwa na baadhi ya vitu, vyakula vimeharibika, vimeloana, ya vingine hata kuliwa mpaka hivi ninavyoongea hauwezi kula kutokana na jinsi vilivyoharibika na tope. Hali ya leo imetufanya sisi tuonekane tuko vizuri, japo tuna maumivu ya ile hali ya kukimbizana usiku mzima mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa leo hii maji yametoweka mitaani, japo kuna baadhi ya sehemu wananchi wameshindwa mpaka kulala kwenye nyumba zao kutokana na tope nyingi zilizoingia ndani. Kama viongozi, ombi letu tulikuwa tunaomba tu kwamba ni jinsi gani serikali inaweza ikatusaidia kutengeneza sehemu ambazo zinasababisha mafuriko haya, kwa sababu ni sehemu ambazo bado ni nyingi ambazo maji, yani mvua ikinyesha tu kidogo basi maji yanatoka kutokana na mto wenyewe ulivyo, kingo zake zimeisha. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji serikali kama kuna uwezekano waangalie ni jinsi gani wanavyoweza kutusaidia.
Kwa hiyo nimwelekeze kaimu dasi, mwelekeze, mwagize TMO awaeleze watu wote wawe kwenye tahadhari, lakini RUWASA waje kupima maji kwenye visima vyenu hivi, waje kupima kuangalia ubora wa maji.